Kuishi muda mrefu ni mipango ya Mungu, ila wakati mwingine kujilinda na viashiria vya upotevu wa uhai ni jambo muhimu. Katika mataifa mengi hapa duniani, takwimu zinaonyesha kuwa taifa la Japan ndilo lenye watu wanaoishi muda mrefu kuliko watu wengine duniani. Kwa upande wa wanawake, mwanamke aliyeishi muda mrefu ni Chiyo Miyako, naye kutoka nchi ya Japan. Aliishi miaka 117 na alifariki dunia Julai 22 mwaka 2018. Kwa sasa anayeshika rekodi ni Kane Tanaka wa Japan. Ana umri wa miaka 116. Amezaliwa Januari 2 mwaka 1903. Kwa maana hiyo, Januari 2 mwaka 2020 atakuwa na umri wa miaka 117 na kufikisha rekodi ya Chiyo Miyako. Wanawake ambao mbali na kuishi muda mrefu lakini bado wana nguvu za kufanya shughuli mbalimbali. Kane alizaliwa mji wa Fukuoka katika kijiji cha Higashiku ambacho zamani kilijulikana kama Wajiro, kusini mwa Japani katika kisiwa cha Kyushu. Ni mtoto wa tatu katika watoto saba wa baba Kumakichi na mama yake Kumaota. Kane alifanya kazi ya uuguzi katika hospitali ya Shiruko katika ujana wake, na huko ndipo alipokutana na mfanyakazi mwenzie aitwaye Hideo Tanaka na kuanza mahusiano na kuamua kuoana mwaka 1922. Wakabahatika kupata mtoto mmoja tu, lakini baadaye mume wake na mtoto huyo wakafariki katika vita vya pili vya dunia. Baadaye akaolewa na kupata watoto wanne. Aliendelea kufanya kazi ya uuguzi mpaka alipostaafu akiwa na umri wa miaka 63. Alipofikisha umri wa miaka 103 akapata ugonjwa wa kansa, ugonjwa ambao ulimsumbua sana hadi alipofikisha miaka 107 ndipo mwanaye akaamua kuandika kitabu cha kumbukumbu kuhusu mama yake. Kitabu hiko kiliitwa In Good and Bad Times, yani wakati mzuri na wakati mbaya. Hasa katika kitabu hiki kilizungumzia mateso ambayo bibi huyu aliyapitia katika maisha yake. Machi 9 mwaka wa 2019, Tanaka akatangazwa kuwa ni miongoni mwa wanawake walioishi miaka mingi hadi sasa, huku wangali na nguvu hata kama anasumbuliwa na ugonjwa huo mpaka sasa. Na huyu ndiyo Kane Tanaka, mwanamke mwenye umri wa miaka 116 anaishi nchini Japan.